Kiburi, kwani wewe ni nani?
Bro, wacha tafadhali.
Wewe ni kiburi.
No, no, tafadhali.
Kiburi bwana. Na kama uliniita hizo vita za ujinga, mimi kwanza naweza enda.
Leo niko tayari bro. Leo niko tayari, naweza nitakuvunja vunja. Najua vile
Mimi oya oya oya, kama ni fish nimekula, kama ni ugali nimekula.
Wacha.
Wewe ni nani?
Unakula ugali na umekonda bro.
Wewe.
Wacha mambo mengi bro.
Bro, unajua
Bro, wacha tafadhali.
Huyu ni nani?
unajua
Tafadhali, stop what you're doing.
Alikuwa na mzungu.
Aya, bro, wacha, wacha bro.
Si alikuwa na mzungu. Si alikuwa na mzungu.
Bro, wacha, bro, wacha. Bro, wacha.
Alikuwa
Bro, wacha.
Wewe hebu
Bro, wacha, bro, wacha. Ngoja bro. No, bro, that's not the case.
huyu ni nani?
sisi tulikuwa tumeachana.
Tuongee kwa uzuri bro.
Hata yeye alikuwa ameoa.
Toka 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 toka.
Si ulikuwa umeoa mzungu?
bro, nitoke kwangu.
Toka nje, toka nje.
Nitoke kwangu.
Hapa
Wewe ni nani
Ngoja kwanza.
ni kwako.
hapa? Wewe ni nani hapa?
Hapa ni kwako.
Ngoja kwanza tuongee.
Hapa ni kwako. Where
Alikuwa ameoa, ulikuwa
Na bro.
you pay for this house?
umeoa mzungu. Alikuwa ameoa mzungu.
Huh?
Akaniambia nibaki na hii, si niko na watoto. Si niko na.
Leo wanangu nguvu, wanangu badi, watu wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mimi nilivyowaambia natia bidii zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh barida, kila kitu kiko shega kabisa because unajua mimi sifanyi vitu vya chenga chenga. Kuna watu wengine wanasema oh, sijui tulete daktari, oh, daktari afanye mambo, eti daktari Mato afanye makamzi hapa na pale, eti waweze kusaidia Rashid. By the way, I don't think that's a good idea. But for now let's wacha tushughulike kwanza. Unajua ni vizuri kuweza kuhakikisha kuwa kila kitu, si lazima tuweze kuhusisha daktari sio kila sehemu. Hapana, hapana. For me I don't think it's a good idea. Si ni wanaume na wote ni wanaume, so ni vizuri tuweze kuongea kwa uzuri, tuweze kuweza kuelewana, unaelewa? Because tuko hapa na Rashid na niko hapa na Kevoh, na ni vizuri tuweze kuongea kama wanaume, tuweze kusolve because pia leo sitaki drama because the last time tulikutana, by the way it was very tough, ikawa ndio hivyo tumefukuzwa nje, kitu ambacho kwa kweli it wasn't that good. Tuweze kuelewana leo. Mambo vipi Rashid?
Ah, niko fresh.
Pole kwa uchovu bana.
Ah, ni hivyo hivyo tu, hali ni namna hiyo. Naelewa.
Yes. Okay, Vo, inakuwaje bro?
Poa sana Lamo. Niko poa kabisa.
Brother, lakini tuanzie pale. Mbona the last time tulikutana bro, ndo hivyo umetufukuza, umeturusha nje bro kama magunia jamani.
Oh, kulingana na vile mlikuja kama hamkuniambia, nilishtukia tu mmefika na okay, sikujua chochote kilichoendelea. So huyu jamaa mlikuja na yeye alikuwa anasema nyumba ni yake, bibi ni yake, lakini unajua mimi nikienda hapo sikuambiwa anything concerning that. So I had to react.
Unajua bro, huyu mjamaa, sasa sijui jina yake ni nani huyu mjamaa. Mimi pale ni kwangu na anajua ni kwangu kabisa. Mi nimestruggle nikatafuta pesa nikanunua pale mahali, nikaweka bibi, mtoto tayari, bibi akona mtoto. Chenye nashindwa ni kitu kimoja, kwani huyu vile aliona huyu mama mrembo, huyu mamangu mrembo na mtoto wangu hapo, mbona hakuuliza swali moja kuwa anajikalisha namna gani na mbona ako hapo mahali? Yani hakujiuliza nani anamlipia ama anaweza kuwa na mtu mwingine ambaye anafanya hizi vitu.
Sasa brother, unajua ni vizuri tuweze kuuliza. Huyu ameuliza swali nzuri sana. Sasa wewe mbona usingejiuliza swali kama ile useme kweli umekuja kwa nyumba ya mwenyewe, we mwenyewe hujaalikwa vitu kama hivyo?
Mimi Lamo singejiuliza swali kama hilo juu nikikatia huyo madam nilimuuliza kila kitu, of which alinielezea, aliniambia yeye ako single.
Single, single, yani akakwambia ako single alafu
Aliniambia ako single, nikamuuliza hii nyumba ni ya nani? Akaniambia nyumba amerentisha, of which kulipa hiyo nyumba haingenishinda. Unaona, mi ni Jaluo, haingenishinda.
So umekuwa ukilipa hiyo nyumba rent?
Na mimi nimekuwa nikilipa nyumba na niko na risiti zote, unaona,
sasa alikuwa analipa wapi?
niko na risiti zote za kulipa nyumba, unaona.
We mjamaa, huyu mjamaa yani hiyo nyumba okay, alikuwa anasema alikuwa analipa rent wapi na alikuwa analipa kwa nani haswa hiyo nyumba ni unajua ama basi mimi sielewi.
Sasa mimi brother, wacha nikwambie, nyumba si yako.
Sasa nyumba si yangu, nilipata bibi anakaa na mtoto hapo Yasmin.
Iko sawa kupata bibi akikaa kwa hiyo nyumba haimaanishi nyumba ni yako. As we speak, nyumba si yako, nyumba ni yangu.
Yani hata Lamo, yani hata ungejua Lamo, nakwambia ungejua vile mimi napenda huyu mtoto wangu Yasmin, huyu msichana, that's my beautiful daughter.
Utashangaa sana brother, mimi nakwambia utashangaa sana, utakuja kujua nyumba si yako. Unapenda mtoto wa
Nampenda vibaya sana, yani mpaka kwa roho tu huyu jamaa ananiumiza tu. Anakuja anapata nyumba ndio hii hapa, alafu
we mpende, we penda Asmin, we penda tu Asmin wako, lakini pia napenda my unborn baby, my unborn child. Na hakuna vile naweza toka hapo na niache mtoto wangu.
una
Wewe endelea kupenda your Asmin and whatever.
Sasa nikuulize, ngoja kwanza ngoja niwakatishe kidogo tafadhali.
Mimi sitaki.
Nikiuliza Rashid, Rashid ulisema nyumba ni yako, umeinunua mwenyewe na pesa zako more than 10 million, you furnished the house, na huyu anasema amekuwa akilipa rent. So which is which bro?
Hiyo ndio najiuliza swali moja, najiuliza huyu alikuwa analipa nyumba wapi?
Huyu jamaa ako confused.
Alikuwa analipa kwa
Huyu ni ako confused kabisa. Huyu anasema vitu zake, nyumba si yake. Nakwambia Lamo, hata ukianza kufanya uchunguzi saa hii, nyumba si ya huyu jamaa. Huyu Kinyangarika anasema nyumba ni yake, nyumba si yake.
Ah, bro, tusianze matusi jamani. Unajua the last
Si matusi, si matusi. Mimi nakwambia Lamo, nyumba si ya huyu jamaa, nyumba ni yangu. Na
So okay, so wewe umesema ulikuwa unalipa rent. Yeye anasema hiyo nyumba alinunua na ako na every documents ambazo wife ndo ako nazo. Do you think, bro, you're doing the right thing?
Yes, I'm doing the right thing because mimi nikienda hapo niliambiwa nyumba ni ya kurentisha.
Ya kurentisha aje hata huyu anajua vizuri sana.
Unaona? Mimi niko na evidence.
Bibi alikuja akamwambia aje?
Lamo, niko na evidence, niko na papers, niko na marishiti zote.
Bibi alikuja akamwambia no, ngoja bro, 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 cheki cheki.
Sasa niko na almost 4 years nikilipa hiyo nyumba. Huh? 4 years, 4 good years nikilipa nyumba, 4 good years.
We hata bro, wacha nikuelezee kitu moja.
Ulikuwa unalipa wapi?
Wacha nikuelezee kitu moja.
Oh, asante, asante.
Yaani unataka kumaanisha hiyo nyumba ulikuwa unalipa na yet Lamo ulikuwa very much keen ile time yenye tulikuwa tunaongea na wife Alikuwa anasema kitu moja pale, hii nyumba kweli iliweza kununuliwa, hii nyumba ni yangu. Nikajua bwana yangu ameniachia hii nyumba, sijui kama akasema ameniachia hii nyumba.
Sasa wewe kitu fanye, utakuja kujua vizuri.
Yeah, wife alikuwa anasema hii nyumba alibai, alafu akaniachia, nikafikiri ameenda. Sasa hii nyumba mimi nikaibai, document zote ziko, hata kile kitu naweza nikakuonyesha, pesa iko kwa bank na documents zote tumeweka, kila kitu kiko safe. Ambayo huyu jamaa huyu mtu mwenye sielewi huyu anasema ati
So how sure are you hizo documents unasema ziko safe?
Ziko, najua of course ziko safe. Nyumba mimi ndio nilibai na nikaweka kila kitu iko in written form.
Wewe endelea, we lalisha hapo brother.
Na unajua huyu mjamaa kuna kiburi sana, huyu mjamaa kuna kiburi sana.
We lalisha. Lalisha bro. Na usipojichunga my friend, you are going to lose everything. Uta lose your wife, your kids plus my kid.
We unajua ukitacha hapo mambo ya kid,
Wewe ni mjinga sana.
Bro, wacha hasira bro.
toka hapo.
Ah.
Ukitoka kwa mambo ya kid toka hapa juu. Wacha nikwambie bro,
Kwanza mnanipotezea time bana. Huyu jamaa sasa
Bro, wacha hasira. Unajua? So unajua leo tumekuja tuweze kuelewana.
unajua
Bro, what's the main thing ambayo umefanya tukutane hapa?
okay, mimi okay, actually mi nimekuja hapa for the purpose na mission moja.
Lakini asijaribu, ngoja, we pia ngoja, we pia ngoja.
Hiyo mission yenye nimekuja hapa, wait, wait first bro, wait first, wait, ngoja kidogo.
Asijaribu kuniambia ati niachane na bibi yangu.
Bibi yako, bibi yako,
Sitamuacha at what cost? Sitamuacha.
bibi yako, bibi yako.
Na nakwambia si ni mimi nakwambia.
Yaani hata ukiita hivi nasikia vibaya sana, ukisema bibi yangu nasikia vibaya sana.
Hata unasikia vibaya.
Wacha nikwambie Lamo, chenye kimenifanya haswa nikakuja hapa nikamuita huyu mjamaa, huyu mjamaa nikamuita mwenye aeleweke huyu.
Ati umeniita. Wewe nakwambia kama si Lamo usingefika hapa. Wewe uniite nikuje. Kama nani?
Bro, ni vile mimi nataka peace.
Wewe uniite nikuje.
Bro, ni vile mimi nataka peace. Mimi nataka kujenga peace. Unajua mjamaa, nilikuwa na mission moja nimefanya nikakuita hapa.
Pesa ya nini sasa?
Hata kama wacha nikwambie kitu moja. Mimi nimekuita hapa nikwambie kitu moja kabisa muhimu. Kuwa wachana na wife wangu.
Mimi kitu nakwambia huyo madam siwezi muacha not unless otherwise. Yeye akisimama aniambie niachane na yeye ninaweza, lakini siwezi mimi. Wewe huwezi niambia kitu niache huyo madam.
Sasa
Siwezi hata na dawa.
kama anajua vizuri Yasmin, my beloved kid, wako pale. Yaani nampenda kabisa, akanikumbatia ukaenda kwa nyumba ukaona
So how sure are you Asmini ni mtoto wako?
Of course I'm very much sure. Sasa kwani Yasmin wewe umekuja kwa hii maisha for how long?
We bro, nakwambia utashangaa sana. Utashangaa.
So bro, ndo mbona unasema eti hayuko sure kama Asmini mtoto wake?
Sasa kama huyu mwingine alikuja kutoka kwangu, sasa huyu mwingine how sure is he huyo mtoto ni wake? Eh?
Unajua huyu mjamaa kuna kiburi sana. Hii ndio kitu.
Wewe kazi yako, we kazi huyu jamaa kazi alikuwa anafanya vizuri, alikuwa anatulishia bibi sisi tukikula.
Huyu mjamaa, huyu mjamaa kitu yenye imekuja.
Hivyo tu.
Oh.
Na hujui Jaluo. Mimi nakwambia nakoni omera akoni. Mama no ok nyal dak go kendo. Mama no akao chuth.
Wacha nikwambie hata hizo zenye mimi ukiongea zenye
Akao dongan makoni. Mama no akao. Akao.
Unaongea nini bro?
hizo
Sasa hiyo lugha hatuelewi jamani.
Sa mimi nime hiyo uelewi nini?
mimi
Uelewi kija sasa kwani ujuangi Kijaluo inakuanga international language?
yaani Kijaluo ni lugha ya taifa. Kila mtu atasikia Kijaluo hapa. Kila
Wewe huyu ni nani?
bwana, mimi sitaki hii Ujaluo, mimi sitatambua Ujaluo wake man.
Unakaa Kenya gani wewe? Mimi pia sitambua hiyo hata mimi siwezi tambua hiyo kabila yako.
Sitaweza kutambua Ujaluo wa mjamaa. Okay, nilikuwa nakuelezeaje Lamo? Mimi nimeita huu mjamaa hapa niweze ku make peace.
Peace ya?
Ni peace nilikuwa nataka ati iwezekane juu chini.
Mimi sijaitaka peace. Mimi siwezi taka hiyo peace yako.
Bro, unajua
That peace keep for yourself. Mimi sitaki peace.
Unajua hii kiburi yenye huyu jamaa anaongea kusifanya wewe ni mjaluo.
Ni kiburi bana, ni kiburi, ni
Ai bro, wacha.
Bro.
kiburi, ni kiburi. Mimi nakwambia ni kiburi.
Bro.
Kwani wewe ni nani?
Bro, wacha tafadhali.
Wewe ni kiburi.
Si, no,
Yaani tena
Ni kiburi bana.
no,
Na
unataka kuniweza leo?
tafadhali.
kama uliniita hizo vita za ujinga, mimi kwanza naweza enda.
Leo niko tayari bro. Leo niko tayari, naweza nitakuvunja vunja.
Naweza enda.
Tafadhali.
Leo
Utavunja nini?
Tafadhali.
Utavunja nini?
Bro, wacha. Bro, wacha. Bro, wacha tafadhali.
Utavunja nini bro? Wewe bana, wacha kunipima bro, sawa?
leo nini naweza nikakuvunja vibaya.
Bro.
We.
Usinipime, usinipime.
Na next time usijaribu hii ujinga usijaribu this time round.
Hiyo peace unaniongelea keep for yourself, sawa?
Nitakuonyesha bro.
Bro, wacha tafadhali.
Nitakuonyesha.
Tuweze kuelewa. Tuketi chini Rashid. Wacha hasira bro.
Lamek, kama hizo ujinga ndio uliniita hapo mimi.
Fanya hivi bro, tafadhali. Tuweze kuketi chini tuongee. Acha hasira bro. Tuweze kuongea bro. Unajua ukiwa na hasira za juu haitosaidia.
Huyu jamaa ananiambia nini? Unaniambia nini?
Bro, tafadhali, tafadhali bro.
Unaniambia nini?
Stop what you're doing.
Unajua bro,
Unaniambia nini wewe?
Stop what you're doing bro.
unajua vile nitakufanya leo?
Stop what you're doing bro, tafadhali.
Wacha nikwambie.
Utanifanya nini wewe?
Stop what you're doing. Tafadhali, tafadhali.
Ukijaribu kuleta hiyo ujinga wako leo.
Niheshimu mimi bro.
Leo naye nimekuamulia. Lamo.
Akila mo, hakika ni wewe, hakika ni wewe.
Unaona huyu jamaa? Sasa leo ndio siku hutaniletea hiyo ujinga yako ya kurukaruka. Nitakuonyesha hakuna haja ya kuruka.
Tafadhali.
Utakuja kujua hiyo ujinga unaongelelea bro, wewe ndio mjinga.
Na at the end of the day, huyu mjamaa anakuja ku lose everything. Utarudi kwenyu, utakurudisha home hivyo hivyo.
What if wewe ndio lose everything unasema?
What if what? I can lose. I can lose. I have finance. Niko na pesa nimejiweza man. Nita lose nini?
Hata mimi niko na pesa.
Uko na pesa gani? Umekuja kuchukua bibi mwenye kwenda nyumba tayari.
And that's why niko na pesa and that's why niliwin bibi yako.
My friend. Wacha nikwambie kitu moja.
Mimi nakwambia huyo madam ni wangu.
Sasa wewe mwenyewe umekalishwa kama jogoo hapo, uko kama mtumba pale kwa nyumba.
Na ati nimekalishwa.
Nyumba si yako, watoto si.
Ati nimekalishwa. Nimekalishwa.
Bro.
Uko sure nimekalishwa?
Si umekalishwa, nyumba ni yangu.
Ngoja, ngoja utajua.
Nyumba ni yangu, umekalishwa bro.
Ngoja, ngoja, ngoja utakuja kujua.
Na this time round utaniletea. Nataka kukupanga step by step. This time Lamo, I'm very much serious. Nataka kupanga huyu mjamaa one on one. Na sitakukimbia. Na chenye at the end of it utakuja kurealize what is going to happen next.
Na ngoja sana hiyo. Na ingoja sana.
Unajua tafadhali, unajua tunataka tu solve in a good way. So we mwenyewe unataka tu.
Lamek, hakuna kitu unasolve huyu jamaa. Hakuna kitu unasolve. Wewe kitu ufanye huyo madam akikubali kurudiana na huyu of which I'm very sure haezi rudiana na huyu fala huyu.
Of which what? Of which what?
Huyu afunde virago aende airport arudi huko USA.
Of which what bro? Siwezi nikatoka hapa nikaacha mtoto Yasmin na nikaacha nyumba yangu na nikaacha bibi.
Hebu sikia huyu.
I'm very much sure wewe ndio kwa hizo vitu zenye umehesabu zote.
So are you ready to lose your job because of a woman?
I'm not ready to lose anything.
Huh?
I'm not ready to lose anything. Hapa vile niko hapa sitoke kama sija make sure kila kitu iko online. Na bro, nitakuonyesha this time round. Nilikwambia after 2 months you're going to see.
Unajua Lamo, hiyo kunionyesha ndio sitaki kusikia. Hiyo kunionyesha ndio sitaki kusikia.
Tafadhali, wacha hasira bro. Wacha hasira bro, tafadhali.
Tafadhali nakwambia, nakuomba bro.
Tuweze tafadhali.
Hiyo kunionyesha ndio sitaki kusikia. Sawa?
Wacha hasira.
Wacha nikwambie kitu moja.
Sawa.
Wacha nikwambie kitu moja. Usije ukaona simba amenyeshewa ukafikiri ni paka. Huyu mjamaa
Unajua last time huyu jamaa aliniita mkonde kinyangarika sijui nini. Na mimi naweza kufanya mbaya saa hii.
kwani bro, kwani mkonda, kwani bro,
Sawa?
Tafadhali, no.
kwani amenona? Kwa si ni mkonde tu, kwani amenona bro?
Ai, wacha hasira bro, tafadhali.
Brother.
Tafadhali wacha kumshika hivyo.
Ona, unanichafulia nguo, unanichafulia nguo bro.
Na tena utaanza kuvunja.
Atakuchafulia nguo. Sasa hii ni nguo ya ku...
Unanichafulia. Ona ba bullshit. Wewe unanichafulia nguo bro. Sasa we uwezi ukafford.
Mimi Lamo, naomba huyu jamaa next time ukiniita huyu jamaa sikue. And this should be the last meeting tuna hold na huyu jangili huyu. Sawa?
Mimi ni jangili. Sasa kati yangu na huyu mjamaa nani anakaa jangili Lamo?
Jangili, we ni jangili.
Nani anakaa jangili kati yangu na huyu mjamaa?
Na mimi nakwambia brother, ha? Hiyo nyumba unajisifu nayo ni yangu. Bibi ni wangu. Huyo Ashmino wako, you'll be surprised. You will get surprised one day.
Siwezi nikakuwa surprised.
Sawa.
Hizo ni vitu zenye I'm very much sure I know what I'm doing.
So take this to the nearest bank. You'll get surprised. Huyo Ashmin, huyo Ashmin.
I will not be surprised, my friend.
Ha?
And next time you are going to mention that name again.
Unaona huyu? Sasa unaona huyu jamaa? Walisema anaitwa nani?
The time that you are going to mention that word again.
Huyu fala huyu.
Anaitwa Rashid.
Huyo Rashid hata kama ni nani huyo, eh? Huyu jamaa namjua from A to Z.
So yani wife yake amekuelezea kila kitu.
Kila kitu. Huyu ni fala.
Sasa huyu ataelezewa nini? Mimi hata na unajua
Huyu hata huko kwengine au ajiezi, hakuna kitu hapa, hakuna.
wapi? Ajiwezi wapi?
Na mimi nakwambia Alamo, tukiendelea hivi, eh? Utakuja kujua huyu jamaa ni nani na ni fala, utajua ni fala kabisa.
Wacha nikwambie kitu moja. Unaweza nichukulia sasa mimi ni fala, lakini time itaraibu.
Sijakuchukulia wewe ni fala, wewe ni fala.
Yaani kama time itafika bro.
Wewe ni fala. Time gani hiyo?
You will kneel down.
Ati mimi ni kneel down.
You will beg me, my friend. You are going to beg me.
Huyu jamaa anajua mjaluo.
Wait for the time, the right time.
Omera bi. Oma jamaa ni walo bwana.
Hiyo yako ya Omera hiyo bro. Hiyo yako ya Omera hiyo.
Omera
Najua ati mnakuwa na kiburi ati Jaluo ngoa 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 hiyo yenyu ya ujinga hiyo.
Omera ne an gima ne Omera an gima wacho kodi onge.
Nakwambia my friend.
Ongea Kiswahili bro, tuweze kuelewa.
Najaribu kumwambia hakuna kitu tunaongea na huyu jamaa. Unasikia? Hakuna kitu tunatengeneza na huyu jamaa.
Unajua Lamo, unajua sikuja kurealize kama mimi si unajua, wacha nikwambie.
And there's nothing we will solve. Hakuna hata hakuna.
Mimi sikujua kama nakuja kuongea na hii Burukenga hapa. Sikujua ni kama umeniita tu Burukenga nikuja.
Hebu sikia ananiita bro.
Juu mimi hapa nimekuja to make peace. Na hii Burukenga ingine inakuja hapa bro.
Lamo.
Sasa ona
Lamo. Lamo tafadhali. Kwa heshima yako. Si uniruhusu niende. Kindly.
Okay, it's fine. Lakini sasa unajua bro, hajapata suluhisho.
Gani tena?
Bro, sasa the thing is, yeye anahitaji umwachie mtoto.
Mimi tunaweza kuambia Lamo ni moja. Bibi siwezi acha. Nyumba siwezi acha. Are you getting me? Huh?
hizo
My unborn child siwezi muacha.
you are unborn child. You are unborn child.
Unaona? Liwe liwalo, siwezi acha mtoto wangu.
Mimi na mimi hata kama wacha nikwambie kitu moja. Mimi nimeshalelewa kwa maisha mabaya sana before nifike kwenye niko.
Huyu jamaa last time nilisikia akisema sijui mtoto wake sijui nini atabeba aende nayo.
Sasa
Si abebe mtoto, mimi aniachie bibi na mtoto wangu tuendelee na maisha.
na mimi nakwambiaje? Mimi nimeshalelewa kwa maisha magumu Lamo.
So what
Sasa mimi I will cut for it. Hata huyo bibi na mtoto mwenye nasema mtoto wako huyo, Nitamlisha mtoto atakuwa poa kwa kumaanisha jipe shughuli bro.
Wewe endelea kujisifu, endelea kujisifu hapo.
Nitaweza kumlisha mama na mtoto.
Utashinda ukilea watoto wa wenyewe kila siku, kila time, every
Sio
So what do you mean? Mbona una insist hiyo kitu sana?
Mimi nimemwambia atashinda akilea watoto wa wenyewe.
unajua huyu bro,
Is ready to yeah, amesema saa hii ako ready kulea mtoto wangu, si ndio?
bro, unajua tutafikishana pabaya.
Mimi niko ready.
Ah ah, tafadhali.
Tutafikishana pabaya.
Mimi niko ready.
Tutafikishana pabaya bro.
Mimi niko ready.
Ukianza mambo ya wife tutafikishana pabaya.
Mimi niko ready. Na yangu haiendangi mbali.
Ai, ai, wacha, wacha, wacha.
Mimi niko ready na yangu
Tutafikishana pabaya.
Tafadhali,
Tutafikishana
haiendangi mbali, Lamo.
no.
pabaya huyu mjamaa. Huyu mjamaa
Rashid,
Unaona kwa
tunafikishana pabaya.
become, become,
vita bro, kwa vita mimi sibebeleangi vita.
Na mimi sasa nani?
become, become,
We boya.
My friend. Mimi
Mimi ni mwanaume nimekula ugali.
become, tafadhali.
my friend, nitakutumia kama toothpick friend.
Mimi si wa mchele, sawa?
Bro.
Become, tafadhali.
Sawa?
Become, become.
Mimi
Unajua vile nitakufanya bro.
Become.
Unajua vile nitakufanya.
nimekula mimi oya oya oya, kama ni fish nimekula, kama ni ugali nimekula.
Wacha, wacha.
Wewe ni nani?
Unakula ugali na umekonda bro.
Wewe wewe
Ah, ah, wacha mambo mengi bro.
Bro, unajua
Bro, wacha tafadhali.
huyu ni nani?
unajua bro.
Tafadhali, stop what you're doing. No, hatuko hapa kucheza mchezo wa hivi mnarukaruka.
Nimeenda.
Kama nataka kupigana tafadhali, kitu ambacho sijapenda kabisa bro. Kwani yani nyinyi mnakasirika aje jamani?
Mimi nimeenda. Hakuna kitu tunasolve hapo. Hakuna kitu tunasolve hapo. Mimi nimeenda.
Bro, shida yako ni gani bro? Bro, what's up?
Achana hiyo Burukenga iende bwana.
Lamu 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 Lamu, achana mimi, achana mimi kabisa. Achana mimi, achana mimi.
Achana hii Burukenga iende. Hii kitu yenye imekonda kama toothpick hii.
Mimi nimekonda, nimekubali, nimekonda lakini niliweza bibi yako.
Achana Burukenga aende.
Nilimweza.
Bro, what?
Nimekonda lakini nilimweza.
Utakuja kutambua.
Kutambua nini?
Utakuja kujua kilichomtoa kanga manyoya.
Siwezi nitambue nini?
Utakuja kujua kilichomtoa kanga manyoya bro.
Mimi bora napendwa na ule madamu. We ni nani?
Huyu madamu unakuja kumlose.
Kulose nini? What if we ndio lose?
Sisi nikalose of course.
So endelea na kiburi bro.
Nitalose aje? We, chunga sana.
Endelea na kiburi yako.
Mbona mna hasira hivyo jamani?
Mimi huyu jamaa hakuna kitu tunasema na yeye. Hakuna kitu kingine tunasema na huyu jamaa. Mimi Lamo, wacha mimi niende.
Acha aende Lamo, acha aende.
Wacha mimi niende.
For real, ish, Rashid. Do you think
Huyu mjamaa unajua nitakuja kumfanyia kitu kingine kibaya sana. Huyu mjamaa atajipata pabaya na mwishowe anaweza poteza maisha yake. Yaani mimi nambeg nakaa chini namwambia hata kama nikugharamia nitamlipa, aachane na bibi, aachane na bibi yangu, aachane na nyumba, aachane na familia yangu. Alafu anakuja kuleta kiburi yake hapa. Nitafanya kitu moja. Nitafanya kitu moja ambacho kitakuja kutetemesha hii dunia. Huyu mjamaa mwenye amekonda, huyu mjamaa Lamo. Next time huyu mjamaa, unajua after 2 months niliwaambia hawajui chenye nimepanga. Hawajui chenye nimepanga na utakuja kukitambua.
we hebu kata hapo tafadhali. I'm really disappointed. I thought kila kitu kitakuwa sawa. Bye. Till next time.